Na asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Hebu sasa tuendelee na kipindi Afrika Mashariki katika sehemu ya pili, ambapo moja kwa moja basi tuanze na Maisha Afrika. Katika Maisha Afrika weekend hii basi ningependa kujuza mengi kuhusiana na tamaduni ambazo zipo katika kaunti ya Lamu. Wenyewe wanasema Uswahilini ndio Lamu. Je, kunani? Ipo taarifa ambayo niliweza kuandalia hapo awali.
Kumekucha na kupambauka kisiwani Lamu, si katikati mwa bahari Hindi panapoendelea mashindano ya uendeshaji mashua, bali hata katika barabara na vichochoro vingi mjini Lamu, kwani kumefurika na tamaduni za ushonaji vyondo na vikapu kwa wanawake, pamoja na wale wakwasi wa kutembea na punda wakionyesha umahiri wao. Ikiwa ni siku ya tatu ya kusherehekea utamaduni wa Lamu, pamefurika pomoni na watalii kutoka humu nchini sawa na wale wa kimataifa, huku wengine wakiendelea kumiminika kujionea tamaduni zao Amu inayovuta taswira ya miaka ya zama, jinsi Uswahilini ilivyokuwa ikifanya mambo
Kilele chake
kesho, ambapo sherehe hizi zitafikia kikomo la Kulingana na serikali ya kaunti na mashirika kadha wa kadha wanaohusika na maandalizi, zaidi ya watu 30,000 wanahudhuria tamasha za mwaka huu, zikiwa ni za 17 tangu kuzinduliwa. Usalama umedumishwa sio kwa wale wanaoingia kupitia uwanja wa ndege wa Manda, bali hata kupitia barabara, kwani kuna vizuizi vya kufanya msako ili kuhakikisha kuwa kila kitu kishwari. Kwa wakazi na wafanyabiashara ni wakati mwingine wa kuvuna kwa wingi, wakiwa na matarajio kuwa mapato haya na donge nono wanalopata kwa sasa litaendelea hadi msimu wa sherehe za mwisho wa mwaka. Lamu ikiwa ni kaunti ya utalii na historia tele, wengi huenda wakaendelea kuzuru kaunti hii hadi mwezi Desemba. Francis Mtalaki, KTN News, Lamu.
Naam, tukisonga mbele mtazamaji, tuelekee katika kitengo cha mahojiano ambapo weekend hii basi tunajadili masuala ambayo yanalikumba bara Afrika, mojawapo ikiwa ni uongozi. Tuanze katika taifa la Zimbabwe, kuna hali ya atiati. Hapa nchini Kenya pia siasa zinaonekana kupamba moto, na pia mataifa kama vile Sudan, Sudan Kusini na mataifa mengine kumekuwa na tofauti za uongozi. Je, shida iko wapi? Changamoto hizi basi zitaweza kuepukwa vipi? Nicholas Wambua yupo na mgeni wa siku, na sasa zamuni yako.
Naam, shukran sana Francis Mtalaki hapa kutoka jiji kuu la Kenya, jiji la Nairobi, katika studio zetu za I&M. Siku ya Jumapili ni siku ambayo tunaangazia maswala kuhusiana na uongozi wa mataifa ya Afrika, na tuko naye Mohamed Abdullahi ambaye pia ameshakuwa mwanahabari katika shirika la The Standard na mashirika mengi tu, na vile vile ni mchambuzi wa maswala ya siasa. Na sasa tuko naye siku ya leo kuchambua mengi zaidi kuhusiana na maswala ambayo weza kujitokeza katika mataifa ya hapa Afrika na hasa katika taifa la Zimbabwe, ambayo tumeona kwamba kumekuwa na aina ya mapinduzi ya kiongozi ama uongozi wake Robert Mugabe. Karibu sana kwenye Afrika Mashariki.
Asante Nick, nashukuru.
Naam. Mwanzo kabisa hebu tuanze na hili kwamba kuna tatizo kuhusiana na uongozi wa mataifa ya Afrika.
Matatizo yako katika nyanja mbalimbali katika Afrika.
Naam.
Malalamiko mengi ni kwamba viongozi wanabakia katika madaraka kwa muda mrefu sana mpaka wakuwa wakongwe. Kama sasa Bwana Mugabe ameweza kuwepo hapo tangu mwaka 1980, miaka 37.
Naam.
Huu ni muda mrefu sana, na pengine hata wale marais ambao alishika madaraka wakati mmoja nao wa Marekani au waziri mkuu wa Uingereza, hata sasa hatuwakumbuki. Wakati wa Margaret Thatcher, pengine wakati wa George Bush wa kwanza. Kwa hiyo inaonekana kwamba ule muda ambao wanang'ang'ania kubakia katika madaraka ni jambo ambalo mtu unajua, baadaye watu wanakukinai, wanaona kwamba umekuwa hapo kwa muda mrefu, na mara nyingine watu wanahitaji ubongo mwingine na fikra nyingine kuja kuiendesha nchi.
Naam. Lakini tatizo ni nini hasa? Ni tamaa ya uongozi ama kuna kitu ambacho kinaongozana na hichi kiti cha urais hapa Afrika? Manake kuna marais wengi tu ambao mara nyingi hawataki kuondoka mamlakani. Tatizo ni nini?
Tatizo la kwanza ni kung'ang'ania madaraka, kwa sababu yale madaraka yana uhondo, yana utamu wake.
Naam.
Mtu akishakubakia hapo. Lakini yule rais mwenyewe pia kuna matatizo mengine. Kwa mfano, wengi wanaingia katika hatia, pengine wameua watu, wamewafunga watu, au wamepora mali ya taifa.
Naam.
Kwa hiyo wanaona hivyo, ukaondoka katika madaraka wataweza kufunguliwa mashtaka au hata wakauawa. Kwa hiyo wanabakia hapo. Na pia kuna jambo lingine ambalo lipo, mimi kwa maoni yangu, ni kwamba hao marais ambao wanakaa, kuna upendeleo mwingi ambao walifanya katika family yao, aila yao wenyewe. Wamewafanya mawaziri, wamewafanya wakubwa wa majeshi, wamewapa madaraka makubwa katika serikali. Nao pia wamepora mali. Alafu kuna kundi lingine pia la wale wanafiki wanaowazunguka marais, wewe ndio baba, hatuna macho isipokuwa ndio macho yetu, na kwa maslahi yao ya kibinafsi.
Naam.
Kwa hiyo akiporomoka rais, akianguka rais, akatoka kwenye madaraka, sio kwamba yeye peke yake anaondoka, wengi wataporomoka.
Na
Kwa hiyo wanapoporomoka kwa ajili ya maslahi yao, inakuwa ni vigumu, wanasema tukiondoka hali yetu itakuwa hali mbaya. Naam.
unaposema kwamba kuna wanafiki wengi ambao wanamzingira rais, je, hali ya Zimbabwe ikoje? Manake ni jambo ambalo kwa sasa halieleweki, na hata baada ya Mugabe kuweza kufanya first appearance kwa kimombo, je, tunaweza kusema kwamba ni mapinduzi ya amani, ni mapinduzi kweli, ama kuna mchezo ambao unachezwa katika taifa hilo?
Mpaka sasa hivi kama ulivyosema ni kwamba hali inatatiza kidogo, kwa sababu kumbuka kwamba yeye amekuwepo hapo kwa muda wa miaka 37. Wengi hao wanaotaka kumpindua ni yeye wenyewe ndiye aliyoteua kushika hayo madaraka.
Naam.
Kwa hiyo kumng'oa kwa urahisi sio jambo sahala, lakini kwamba mpaka sasa hivi kama navyosikia ni kwamba katika chama kinachotawala hapo nchini wana mikoa kama 10, mikoa 8 imesema hivi katika chama tawala ni kwamba hawamtaki tena, ni kwamba inafaa ang'atuke, aondoke.
Naam.
Lakini yeye ni hodari sana, na kuna hatari kabisa hata wale wanajeshi ambao walithubutu kusema kwamba eti wamefanya, hawakusema sisi tunafanya mapinduzi, wamesema tunajaribu kusafisha uchafu uliokuwa na mzingira rais, na miongoni mwa uchafu huo, ingawaje hawakutaja, ni mkewe.
Naam. Mke wake, naam.
Ni mkewe, mama wa taifa, ambaye wengine wamemwona kwamba amekuwa too much no, wanavyosema, amejiibuka kutokana kwa sababu yeye ni mke wa rais, ndio sasa na yeye akawa mtu katika taifa hilo.
Ndio. Naam.
Na kumbuka bado kuna lile kundi la wazee wale waliopigania uhuru ambao wana uzito katika siasa za nchi hiyo. Kwa hiyo si huyu ni mjana huyu bwana, ingawaje sasa ana umri wa miaka 93 na pengine hawezi kufikiri, lakini alipokuwa bado alikuwa mshupavu sana, alikuwa anajua sana kucheza siasa. Kama hapa Kenya tulikuwa na profesa wetu, yeye pia ana profesa wa siasa katika nchi hiyo.
Naam. Shukrani sana Bwana Abdullahi.
Nick, asante sana pia, na pole kama nimesema yeyote ambaye hayafai.
Nashukuru sana. Nashukuru zaidi. Amna tabu. Muhimu zaidi ni kwamba ni usemi wako kuhusiana na uongozi wa mataifa ya Afrika. Kwa hivyo asante sana.
Asante.
Mtalaki huyo amekuwa ni Mohamed Abdullahi ambaye bila shaka tumekuwa tukizungumzia uongozi wa mataifa ya hapa Afrika, bara la Afrika na sana sana katika eneo hili la Afrika Mashariki. Kwa sasa tunasubiri bado tuone mambo yatakuwa vipi katika taifa la Zimbabwe, ambapo marejesho yameweza kusema kwamba waliofanya sio mageuzi, na taarifa ya Umoja wa Mataifa pia ikasema kwamba hawataunga taifa lolote ambalo linafanya mageuzi ya kijeshi. Kwa hivyo tunasubiri tuone itakuwaje katika taifa hili la bara la Afrika na taifa ambalo linaongozwa na kiongozi mkongwe kabisa hapa barani Afrika. Kwako Mtalaki.
Na kufikia hapo mtazamaji, nachukua mapumziko mafupi, lakini nikirudi basi ndio tutakuwa tunaendeleza kipindi Afrika Mashariki mchaka mchaka wa sehemu ya tatu. Hivyo basi kaa mkao, usiondoke.